Na maafisa mmoja wa polisi kutoka kitengo cha Recce katika makao makuu ya kitengo hicho eneo la Ruiru katika kaunti ya Kiambu amekamatwa kwa wizi wa mabavu mjini Thika. Nahashon Ekidor Namese anadaiwa kutoa bunduki yake katika duka moja la Mpesa baada ya kumfuata mwanamume mmoja aliyekuwa ametoka benki kutoa shilingi 200,000 ambazo alitaka ziwekwe kwenye simu yake. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, maafisa wa utawala wanaochunga benki hiyo iliyo karibu na duka hilo walimwokoa Ekidor ambaye alikuwa ameanza kushambuliwa na wananchi.
Ijumaa asubuhi na wananchi waliojawa na ghadhabu wanawarai maafisa wa utawala waliotwikwa jukumu la kulinda benki hii kumwachilia mshukiwa huyu kwa nia ya kuchukua sheria mikononi mwao. Maafisa hao wanadinda kwani wana jukumu la kulinda maisha hata ya washukiwa. Wanamfunga pingu na baadaye kumpokonya bunduki na kumwelekeza katika kituo cha polisi. Ndio hali iliyomfika inspekta wa polisi Nahashon Ekidor Namese wa kitengo cha Recce kilichoko na makao yake makuu kwenye eneo la Ruiru. Inaarifiwa kuwa mwanamume mmoja kwa jina Kimani Njenga alielekea katika duka la kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu baada ya kutoa kima cha shilingi 200,000 kutoka kwenye akaunti yake katika benki iliyoko karibu. Hata hivyo, Inspekta Ekidor alimfuata na kumshikia bunduki pindi tu mhudumu wa duka hili alipoanza kuhesabu pesa kabla ya kumwekea kwenye simu. Kimani Njenga alikimbia nje ya duka hilo na kupiga mayowe. Wananchi wakajitokeza kujua kunani. Inspekta Ekidor alipotoka na kuona kwamba amezingirwa, akapiga risasi hewani.
Mwenye kuweka pesa alikuwa ametoa shilingi 200,000 na tayari alikuwa amepatia agent hiyo pesa. Agent anapohesabu alikuwa na shilingi 54,100 kwa mkono, na hizo ndio alipata kuchukua wakati alimtishia na bunduki.
Hapo ndipo maafisa wa utawala wanaolinda benki hii walipojitokeza na kumpokonya bunduki hiyo. Afisa huyo anaendelea kuhojiwa huku akitarajiwa kuwasilishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Aidha, pia huenda akaachishwa kazi kwa kukosa nidhamu. Hassan Mugambi, Nipashe Weekend.